Yazid ni Muislamu, ni binadamu kama binadamu wengine, lakini si sahaba. Alikuwa akiswali, ameshuhudiwa akiswali, akitoa khutba, lakini hakuwa mwanachuoni, hakuwa kiongozi katika zama za nyuma. Yani tuseme tutukue picha ya serikali ya Saudia au serikali ya Jordan au serikali ya wapi Morocco. Hizi serikali zote hizi viongozi ni Waislamu, lakini wenyewe wameweka ufalme kurithiana. Sasa Muawiya ndo aloanzisha hizi nidhamu za ufalme wa kurithiana, akiondoka baba ashike mtoto. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua, na hii bishara ilitoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema bada adinukum nubuwatan wa rahma, dini yenu imeanza na utume na huruma. Yani mtume wakati wake ilikuwa wanaonufaika zaidi ni maskini, ni wale watu madhaifu. Thumma yakunu khilafatan wa rahma, kisha utakuja ukhalifa na huruma. Yani utaondoka utumi, lakini ukhalifa utakuja ule ule ala manhaji nubuwa, kwa prophet way, yani njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ulimalizika kwa miaka 30. Alianza Saidina Abubakar, akaendelea Saidina Umar, akashika Saidina Uthman, akashika Saidina Ali, akashika Saidina Al-Hasan miezi sita, miezi sita peke yake. Alipomwachia Muawiya, sasa waanza ufalme. Mtume alisema kabla hajafariki, hadithi imepokewa na imeswahishwa na wanazuoni kadhaa, Imam Ahmad na wengine. Badaa dinukum nubuwatan wa rahma thumma yakunu khilafa wa rahma thumma yakunu mulkan wa jabariya. Mtume atuambia kisha utakuja ufalme na kulazimishana,